Hello, napenda kuchukua nafasi hii kuwakaribisha katika video yangu nyingine fupi ya takriban dakika 30 ambapo tutakuwa tunachambua soko ya kitu gani kilitranspire last week na kitu gani ambacho tunategemea kitatokea katika soko letu kulingana na uchambuzi wa wiki inayokuja. Na pair ambazo tutakaziangalia katika wiki hii ni pairs tatu. Kwanza ikiwa gold, tutaangalia British Pound USD na pia tutaangalia GBP JPY. So stay tuned. Alright. So as I said, tunaanza kuiangalia pair ya kwanza na kama mnavyoona hapa nimeanza na time frame ya 4 hours. Kama wengi tunavyofahamu pair yetu pendwa ya gold imekuwa ikiconsolidate kutokea mwezi wa nne kuanzia tarehe 22. Of course ilirudi tena kidogo chini, then ikaanza kuconsolidate between price ya 3435, 3400, 3450, all the way mpaka 3200 kama na hamsini hapa. Tumeona mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu imejaribu kubreak hii level lakini imekuwa ikishindwa. Lakini pia tumeona kwa upande wa chini pia imekuwa ikijaribu kubreak hii level 3255, lakini pia imekuwa ikishindwa. Kwa hiyo ni consolidation ambayo kiukweli kwa watu ambao kidogo wanapenda kuona movement ya one side inaweza ikawa ni changamoto, lakini that's it. Kwa hiyo inabidi always we have to focus na the way market inavyo behave. So this is ni 4 hours kama nilivyosema. Tunaona several trend lines, tukianza ya kwanza hii hapa ya sellers ambayo ilikuwa ni ya buyers, ikawa broken, ikawa retested, ikaenda chini mara ya kwanza, lakini pia tunaona kuna trend line nyingine ambayo hii tunaweza tukai extend all the way mpaka hapa, au tunaweza tukaiamua kuiachia hapa, nikimaanisha these three points ambazo tumeona this week imekuwa broken, last week actually, so this week actually last week ilikuwa broken hii line ikawa retested kidogo, lakini mpaka kufikia Ijumaa ambapo tulikuwa tuna non-farm payroll news, tuliona price ikienda juu ku retest kwenye hiyo line. So hiyo ni overview ya 4 hours. Tukirudi katika 1 hour, pia more or less the same kama tulichokiona katika 4 hours, hakuna difference kubwa. The only thing ambacho tunaweza tukakiona ni pattern tu ya kuonesha higher high, alafu tunaona price hapa ilikuwa broken, lakini ilikuwa ni mwezi wa ngapi? Ilikuwa ni mwezi wa sita, lakini more recently tumeona hapa ambayo ilikuwa tarehe 28, to be precise nadhani ilikuwa tarehe 25, Ijumaa ya wiki ile iliyopita. Then tukaona retest ndogo ambapo price tumeona iki trade below this trend line for a while. Ime trend below this not until mpaka Friday last week kwenye non-farm payroll tumeona hii line imekuwa retested. Okay. Tukirudi kwenye 30 minutes, kwenye time frame ya 30 minutes, tutaona vizuri structure, maanisha hii structure kwenda chini, ambapo kama nilivyosema trend line imekuwa retested kidogo, lakini this time around tunaona price inakuja ku retest kwa mara ya pili, na this is very interesting trend line ambayo tunabidi tui observe this week, kwa sababu kama nilivyosema hii trend line ilikuwa respected several times, lakini ikawa broken, ikawa slightly retested. Hii ni retest ndogo, unlike hii retest ambayo inatokea kwa baada ya kumove away from this trend line, alafu then inakuja ku retest. Hii trend line iliyochora hii ni our expectation kwamba price ikirespect kwa maana ya kuretest line, then tuna expect price ku drop. Lakini we have to pay attention. Pay attention kwenye nini? Kwenye structure, kitu gani ambacho tutakuwa tunakiona. So coming up this week nadhani tunabidi tuangalie either mwanzoni mwa wiki kama price itaweza ita break kwenye huu mstari kwenda juu kwa maana ya kuinvalidate trend line na kwenda ku retest maeneo mengine, kwa sababu kuna maeneo mengi ambayo hayajakuwa retested. Nikianzia hapa, hii zone imekuwa broken kutoka juu kwenda chini, lakini haijakuwa retested. Hapa price tunaona ili move katika momentum kubwa. Probably price inaweza ikataka au tuseme buyers wanaweza wakataka kuretest hii zone kabla ya kurudi chini. Kwa hiyo next week nitakuwa naangalia sana sana opportunities za ku sell rather than za kubuy, kwa sababu kuna levels nyingi kama nilivyosema, ya kwanza hii hapa, ya pili hii hapa ambayo hazijakuwa retested. Hapa haijakuwa retested kwa sababu kulikuwa kuna movement kubwa ya kwenda chini. Probably buyers wanaweza kawa interested kuja ku retest this area. That is 15 minutes. Apart from that, tukichora kwenye Fibonacci yetu, let me see. Yeah. Tukichora kwa kutumia Fibonacci from hii structure kuanzia juu all the way mpaka chini, tunaweza tukaona hii ndio itakuwa ni retracement ambao of course tulikuwa tunaitegemea kwa sababu price haiwezi kumove katika one direction. Kwa hiyo we expect retracement itokee. Of course retracement inaweza katokea eneo lolote, lakini inaweza katokea katika trend line, inaweza katokea katika zone kwa maana ya kuretest hii zone na pia kurudi chini. Lakini kuna lines zingine ambazo of course nimezichora horizontal lines za kuonyesha TP1 pamoja na TP2 katika structure ya kwenda chini. So yeah, this week inabidi to pay to attention kwenye gold na kuangalia price itatuonyesha kitu gani. It's very unfortunate kwamba tumerudi kwenye consolidation area. Expectation ya walio wengi labda tulikuwa tunafikiria kwamba ime retest zone ya juu three times kama nilivyotangulia kusema katika 4 hours na 1 hour. Our expectation was price kurudi chini baada ya kufail ku break hii high, lakini ndio soko linavyo move, lazima kuwa kuna ku break structure pamoja na ku retest. So there are two scenario. Let me see kama naweza nikaangalia. Yeah, let me see. Kwa hiyo okay. Kwa hiyo hii hapa ni ghost pattern ambayo probably tunaweza tukaitegemea next week kwamba price imove away ije retest. Inaweza ka retest hapa kama nilivyotaka kusema, lakini pia inaweza ikaamua kwenda kwenye zone ambayo haijakuwa retested then ikarudi juu. So our task will be ku watch careful kuangalia wapi ambapo itakuwa retested, na kama ikiwa kwenye line labda tutaona wick exhaustions za hizi candlestick katika time frame ndogo, say 15 minutes. Tunaweza tukaona wick exhaustion inaweza ikawa ni one of the confirmations za ku-enter our trade. Lakini we are very much interested kuona price itakavyo react katika ile eneo au katika zone kama nilivyotangulia kusema. We don't control the market, lakini tuna react to it baada ya kupata confirmation. Though hapa nikiangalia vizuri na unaweza ukaona kama some sort of divergence tunaweza tukaiona kwa mbali, lakini as usual we don't Focus only kwenye divergence. Unaweza ukaiona hapa divergence kiashiria kuna potential au kuna likelihood ya price kuweza kusell. Lakini kama nilivyosema sio the only thing ambacho tunaangalia, ukizingatia hapa kuwa kuna spike ambayo ilitokana na news, lakini tunaweza tukapay attention hapo alafu tukajua kitu gani ambacho kinaweza kikatokea, lakini kuna kila dalili ambazo zinaonyesha price inaweza ikageuka katika ile eneo, lakini kama ikishindwa, basi tutaangalia katika eneo linalokuja. It's not expected this week price ku move away na kuenda all the way mpaka huku juu, lakini who knows, anything can happen. Kwa tusipoona any signs za kuonyesha kwamba price inataka ku rudi chini, lakini tunaweza tukapay attention what will happen endapo price ikitaka ku move away from this consolidation area. Okay, so that's it from this pair. Allow me to go to the next one. So tukienda kwenye pair inayofuata, pair inayofuata ni GU. Allow me to remove this one. GU ni another pair ambayo tutaiangalia leo. Kama tunavyofahamu GU imekuwa iki move, ilikuwa so bearish this week na last week, lakini pia kulikuwa kuna opportunity ambazo tunaweza nayo. Tukiangalia kwenye 4 hours tunaona price ime break hii line ambayo ilikuwa controlled na buyers, lakini pia tusisahau kwamba kuna trend line ambayo inatoka chini ambayo ilikuwa broken ikawa retested, price ikaenda juu na ilikuwa retested around mwezi wa tano, lakini so recently ya mwezi huu wa saba ilikuwa broken kwenda chini. Kwenye 4 hours ndio hivyo inavyoonekana. Kwa ukiangalia vizuri na utakuja kugundua sasa hivi hii pair iko so bearish. Tunaweza tukapata retracement kama tulivyopata, was it last week? I think a week before last week. Yes, a week before last week tulipata hii retracement baada ya price kupush kwenda mpaka chini, na hapa mara ya kwanza tulikuwa tuna trend line ambayo ilikuwa broken, ilikuwa namna hii, ilikuwa broken kwenda chini ikawa retested, price ikaendelea tena kupush kwenda chini. Kwa hiyo ukiangalia overall kwa sasa hivi GU iko so bearish. Tukirudi kwenye 1 hour, 1 hour na analysis ya last week tutakuja kugundua pia inaonekana the same kama nilivyotangulia kusema. Tukichora Fibonacci yetu, rudi kwenye 15 minutes, tukichora Fibonacci yetu point A, point B, from this point to this one, tutakuja kugundua around this area hapa kuna TP1 ambayo tunaona imekuwa hit this week, however haijaweza kufika kwenye TP2. Lakini kama nilivyotangulia kusema hii pair inaonekana iko so bearish almost the entire last week. So mtu anaweza akaniuliza last week, je, kwa kuna opportunity? Of course kwa kuna opportunity baada ya hii structure kukamilika, structure ya retracement ambayo tumetoka kuiona sasa hivi, ambapo structure tuliona ilikuwa broken hapa then ikawa retested hapa, tukaona hii upward movement all the way mpaka hii point. Baada ya hii structure kukamilika, of course tukapata opportunity nyingine 2 weeks ago kwa ajili ya kusell. How did we have that opportunity ya kusell? Ni baada ya kupata confirmation kwamba price inataka kwenda chini. As we can see, tulikuwa tuna trend line hapa, tulikuwa tuna trend line hapo ambapo hiyo trend line ilikuwa broken, ilikuwa respected several times. Kwa kuna touch points nadhani kama moja, mbili, tatu, yes, alafu ikawa broken, tukapata retest around this area. Some of us Tuliweza ku exit, lakini kwa swing trader mwingine au mtu mwingine baada ya kupata confirmation kwamba price inataka kwenda chini kwa sababu ili move away from this trend line alafu ikaja ku retest hapa, pia kwa kuna opportunity nyingine kwa ajili ya ku sell. Let me see around this area kwa kuna opportunity pia ya kusell. Ngoja nijaribu ku zoom out ili point iweze kuonekana vizuri. Yes, hapa kwa kuna opportunity pia ya kusell baada ya break. I understand hii break inawezekana sio clean break, however price haikuweza kutouch and then kurudi juu. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni break of structure, nikimaanisha structure ambayo ilikuwa dominated na buyers, alafu ika break ikaenda chini, ika move away, ikaja ika retest. However, kama mtu hayuko comfortable sana na hii structure, pia angeweza kusubiri another break ambayo pia tuliona kuwa kuna retest. Another break of structure nikimaanisha hii structure hii from point A to point B all the way mpaka hapo, tunaona hii structure ilikuwa broken na tunaiona vizuri tukichora mstari around this area. Ya, hii structure maana yake price ilivyo move away from this area ikaanza kutrade below this line ambayo ilikuwa ni below 120% ya structure inayoenda juu ambayo ilimalizika around this area. Alright. So kama nilivyotangulia kusema price ili break this structure. Kwa hapa tunaweza tukaangalia either structure kwa maana ya Fibonacci ambayo nimetoka kuitoa au tunaweza tukaangalia around this area ambayo ilikuwa ni uptrend ikawa broken ikaja kwa retested. So another person angeweza kusema around this area angeweza kupata entry au kuweka entry kwa ajili ya kusell, hasa baada ya kuona structure imekuwa broken. Na ukiacha tu hiyo ya Fibonacci ambayo nimetoka kuongea, hii ilikuwa ni inaonekana kabisa ni resistance, kwa hiyo we were waiting for a break alafu retest ikaja ikatokea hapa. As we all know, our entry criteria huwa inakuwa ni confirmation ya ku break structure kwa maana ya either trend line au zone, alafu inakuwa retested. We need to wait mpaka tuone break of structure, break of a trend line, break of a zone, alafu na retest. Then after that then tukaona price all the way ikamove mpaka chini. Kwa sababu ya momentum kiukweli ilikuwa ni kubwa, mtu angeweza kumove stop loss into profit depending ameingilia wapi. Kama ameingilia hapa baada ya kuona hii retest, then angeweza kumove your stop loss to profit mpaka TP1 kwenye structure ile ya juu. Kwa hiyo hapa kwa kuna movement ya around, let me see, kama pips ngapi? Kama pips 130 mtu angeweza kuteka advantage ya hapo. However, haikuweza kufika mpaka TP2, which is fine, ambapo ni around this area kwa structure ile ya chini. So kitu gani ambacho tunakisubiri this week? This week naona opportunities zinaanza kuonekana hapo, kwa kuna divergence inaonekana, lakini kama tunavyofahamu Ijumaa last week kwa kuna non-farm payroll ambayo ilikuwa ni negative to US dollars, ambayo inaashiria kwamba US dollar imekuwa weakened. So hapa tumeona break of structure, nikimaanisha structure kidogo minor structure, kwa sababu kuna structures nyingi hapa za kwenda chini. Kuna hii ya chini ambayo nilichora trend line ambayo ilikuwa respected, ilikuwa ni minor structure, imekuwa broken. I wouldn't advise mtu aweze kuingia katika structure hii ndogo. However, anaweza akasubiri hii structure hii kubwa ikamalizika, na hii structure ilikuwa imemalizika, nikimaanisha nikichora Fibonacci from this point ambapo structure imeanza all the way mpaka hapa chini, you can clearly see kwamba hii structure kwenda chini ni kama vile imekamilika kwa sababu ilikuwa imefika kwenye negative 61.8 percent. Okay, so wiki hii expectation yetu ni nini? Wiki hii expectation yetu ni kwamba tuone price ina move away from this trend line, say inakuja around this area. I think price probably itapata resistance kwa sababu hapa ukiangalia kuna downward movement ya price. Kwa hiyo what we expect ni price move away from that trend line, alafu ije i retest, then tunategemea upward movement. But again, kwetu sisi au kwangu mimi at least kwamba jinsi ninavyo trade inabidi nisubiri nione confirmation ya kwamba price ina move away from hiyo trend line ambayo nimetoka kuionyesha, say point A to point B, nikimaanisha point A ni hapa chini, point B ni hapa juu, alafu ije iretest hii trend line. I don't expect itakuja kuretest huku chini kwa sababu naona iko far away, na most of the time hii pair ikibreak trend line ya kwanza, mara nyingi ya trend line ya kwanza haiwi retested. However, inakuwa retested katika trend line ya pili. Either way, hata ikija kuretest trend line ya pili ambapo naona ni very far away kwa sababu itakuwa imebreak hii structure, then tukiretest hapa tunategemea kupata entry ya kubuy. Na hii of course itakuwa ni kubuy for a while. Nimeangalia around tarehe ngapi? Yeah, probably inaweza ikawa the entire week tutakuwa tunategemea hii entry depending on what we see kwenye structure yetu. Hii nimetolea tu mfano kwamba price inaweza ika move away ikaenda kwenye hii zone, alafu ikirudi basi tutapata probably confirmation ya kubuy around this area. So we have to be vigilant na kuangalia price inatuonyesha nini. As we all know, we have to trade what we see. Sasa baada ya kupata hiyo structure, probably the following week tutaweza kupata structure, I mean entries probably ya kusell, lakini hatutoweza kuingia kwenye entry ya kusell until tupate confirmation ya nani, ya kusell. Confirmation ya kusell kwa mfano ni nini? Tukichora trend line, say price ika move tukapata structure labda kama hivi. Ili tupate confirmation ya kusell katika hii structure, we need to see something like this, kwamba price imetoka imeenda hapo juu, say probably mara nyingi waga inaenda inazidi kidogo waga hivi nani, then inashuka chini, tutapata confirmation ya kusell kwenda chini, kwa sababu kama nilivyosema overall structure yetu ni ya kusell kwa sasa hivi. Kwa hiyo hivi vitu naviangalia kwa makini. Wiki hii nitakuwa niko very keen kuona structure ya kubuy, sorry. Then kama price itafanikiwa ku break hii structure kwenda chini, then I'll be looking for an entry ya kusell. So hiyo ni overview ya hii pair. This week ilikuwa ni opportunity nzuri sana kwa wale watu ambao waliweza kuipata hii structure, lakini kama hawakuweza kufanikiwa kuipata, soko bado linaendelea kuwepo. Tusikate tamaa, na most likely than not, kama ukiwa unaweza kuvumilia, unaweza ukapata pips nyingi zaidi endapo ukiamua ku swing trade. Lakini kwa wale ambao wanapenda ku trade from zone to zone, pia wanaweza wakaamua tu kuchukua entries fupi fupi, nikimaanisha mfano kama hapa tunaweza tukachora another zone, tunaweza tukachora mpaka hapa, price ikifika around this area, from this area to this area, anaweza akaamua kusell akapata tu zile pips chache, then baada ya hapo akatake another trade kwa ajili ya kubuy, na anaweza akaangalia from movement from one zone to the other. Okay, so that is GU. Naomba niende kwenye GJ. So again GJ wiki hii tumeona very interesting price action ambapo tu pamoja it has been a while kiukweli tumeona GJ iki trend upwards. Hii imeanzia kutoka mwezi wa 4 mwaka huu, nadhani kile kipindi ambacho tariffs zilitangazwa, tumeona GJ imekuwa ikitrend upwards na imekuwa ikifanya hivyo for a while now, lakini kama tunavyofahamu imekuwa ikijaribu ku break hii zone ya juu, lakini imekuwa ikifail several times. Very interesting part ni kwamba pamoja na kwamba imefail last week, tulikuwa hapa, tulikuwa tuna trade kwenye hii trend line ya juu, trend line kwa maana price ilikuwa ina trade kwenye trend line ya juu. However, tumeona towards the end of this week price ime break hiyo trend line na kuanza ku trade chini. This is very interesting, especially kama ulikuwa unasubiri reversal. Na reversal moja ilikuwa ishatokea somewhere around this area. However, ilikuwa bado ina trend kwenye above this trend line. Kwa hiyo we wouldn't confirm kwamba price ingeweza kushuka to this extent. Ukiangalia zote price action tokea imeanza kutrend kwenda, hakukuwa na movement yoyote kubwa ya price kama hii ambayo tumeona last week. Kwa this is very interesting news, ikimaanisha kwamba probably sasa hivi price inataka kuanza kutrade, inaanza kuwa bearish.
Now what we have to be keen about ni kwamba tusubiri price. Kama if you are looking for sales, inabidi tusubiri price iweze ku retest. So personally I'll be looking for retracement around this consolidation area. Na ukiacha kwamba tumeona kabisa kwamba ilikuwa ina consolidate for a while pia, lakini nitasubiri retracement ambapo ikirudi kwenye consolidation area probably around this area ambapo price ni around I mean 198.864, around this area. Why that area? Area hii movement kubwa ili originate hapa. Kwa hiyo nita pay attention sana kuona price ina move kwenye ili eneo, then tunaweza tukaweka entry kwa ajili ya kusell. Sitegemei kama mtu atakuwa very much interested na kubuy kwenye hii pair, sababu kiukweli tunaona structure imekuwa broken very aggressively kwenda chini. Kwa hiyo kama mtu atakuwa na nani, labda kama atakuwa anaangalia hizi short term movement, lakini ukiangalia kabisa unaona kuna movement kubwa sana ya kwenda chini. Eneo la kwanza of course, kama nilivyosema, utaangalia around this area. Kwa hiyo naweza nikalimark this way. Kwa wale watu wa supply and demand, of course hii ni supply zone, lakini another area that I'll be interested in ni eneo kidogo la hapa juu, pia na yenyewe ni supply zone. Yeah, kwa hiyo nitakuwa naangalia eneo la kwanza na la pili kwa ajili ya entry zangu za kusell na wala sio za kubuy. Why? Kwa sababu tumeona kuna break of structure baada ya kubreak hii trend line pamoja na pia kutoka kwenye ile consolidation area ambayo ilikuwa around 170 na 100 197. Okay, so yeah, hizo ndo structure ambazo nitakuwa naziangalia na price action nitakuwa naziangalia around this week. So fortunately au unfortunately huwa na trade pair tatu, si trade pair zaidi ya tatu. So if there will be anyone ambaye atakuwa interested kupata analysis yangu based on pair tofauti na hizi tatu, please feel free to comment, then nitafanya analysis ya hizo pair. Otherwise, I wish you all the best, and as usual, you have to trade safely. See you next week. Bye bye.